Na ongezeko kuanzia wanafunzi 65,064 kwa mwaka huo 2015-16 hadi kufikia wanafunzi 87,934 kwa mwaka 2020-2021. Kwa upande wa utoaji wa mikopo kuna ongezeko kubwa tu. Kwa mfano kwa mwaka 2014-2015 mikopo iliyotengwa na kutolewa ilikuwa ni bilioni 348.3. Lakini kutokea mwaka huo kumekuwa na ongezeko hadi kufikia mwaka 2020-2021 tengeo lilikuwa ni bilioni 464. Lakini kwa mwaka huu wa fedha sasa ulioanza, ambapo kwa upande wa mwaka wa masomo tengeo la mikopo ni shilingi bilioni 570, na tengeo hili limelenga kujaribu kuwa wale wahitaji wote wote kadri iwezekanavyo, kila mmoja aweze kupata mkopo na kusio na mwanafunzi yoyote ambaye atakosa kuendelea na mafunzo ya elimu ya juu kwa kukosa mkopo. Kwa hiyo ndio maana serikali ilikubali na ikaamua kutenga shilingi hizo bilioni 570 kutoka 464 za mwaka wa fedha huu ambao umekwisha. Kwa hiyo ni ongezeko hapo la bilioni 106, mnaweza mkaona. Niseme pia kwamba hata katika ukusanyaji pia tuna mafanikio, ukusanyaji wa mikopo, kwa sababu kati ya fedha hizi ambazo tunatenga, sehemu ni kati ya fedha zile ambazo zinakusanywa. Na katika hili mwaka 2015 2016 makusanyo yalikuwa ni karibia bilioni 28.2 kwa mwaka. Lakini fedha hizi zimeongezeka sana mpaka kufikia karibu bilioni 184 kwa mwaka 2020 2021. Kwa hiyo hili ni ongezeko kubwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi makusanyo yanakaribia shilingi bilioni 15.4 kwa mwezi. Jinsi udahili unavyoongezeka, na tunataraji utaendelea kuongezeka, na hasa katika kipindi hiki ambapo wale wanafunzi wa elimu bure karibia sasa wataingia vyuo vikuu. Kwa hiyo tunataraji udahili utahitajika kuongezeka zaidi. Sasa udahili jinsi unavyoongezeka ni kwamba mahitaji ya miundombinu nayo yanaongezeka kwa kiasi kikubwa. Na serikali hili ilikuwa imeliona kwa muda mrefu, na kwa maana hiyo ilikuwa ikifanya jitihada mbalimbali katika kuongeza miundombinu ya kufundishia na kujifunzia, lakini pia hata miundombinu ya makazi ya wanafunzi na vitu kama hivyo. Kwa maana hiyo, katika kipindi cha 2015-16 mpaka 2020-21 kumekuwa na ukarabati mkubwa pamoja na ujenzi wa madarasa, kumbi za mihadhara, maabara, maktaba, hosteli, lakini pia kumekuwa na ununuzi wa vifaa vya utafiti pamoja na vifaa vya kufundishia na kujifunzia kwa ajili ya vyuo vikuu. Nitatoa mifano michache. Kwa mfano, tukiongelea Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA, pale kuna ujenzi mkubwa sana umefanyika, ambapo kuna jengo la maabara kubwa ambapo ndani yake kuna maabara 8 na madarasa 8, na kwa ujumla wake jengo lile lina uwezo wa kuchukua wanafunzi 3200 kwa wakati mmoja. Yaani wote, wengine wako maabara labda, wengine wako kwenye kumbi za mihadhara na kadhalika, lakini 3200 kwa wakati mmoja. Na ndani yake pia ya hili jengo kuna ofisi 7 kwa ajili ya wafanyakazi kama 38, kuna vyumba vya maandalizi kama 11, kuna store 7 kwa ajili ya kuhifadhia kemikali na kadhalika. Kwa hiyo ni ujenzi mmoja mkubwa sana, na lengo sasa ni kuweza kuondoa changamoto wakati udahili ukiongezeka, kuondoa changamoto za wanafunzi kukosa maeneo kwa ajili ya aidha kujifunzia au wahadhiri kufundishia. Lakini mfano mwingine ni kwa mfano Chuo Kikuu cha Mzumbe.
Pale tumeweza kujenga mabweni ya wanafunzi, kuna block 4 pale zina uwezo wa kuchukua wanafunzi 1000 kwa wakati mmoja. Isitoshe pale jirani na hapo tumejenga ukumbi wa mihadhara mkubwa ambao una uwezo wa kuchukua wanafunzi karibu 300 kwa wakati mmoja, na bado tunaendelea na kuweka miundombinu mingine ya kuwezesha sasa wanafunzi wakiishi pale, huduma kwa mfano za vyakula na kadhalika ziwe zinapatikana eneo moja. Hiyo ni moja pia kati ya shughuli ambazo tumezifanya ndani ya hiyo miaka 5 niliyosema. Lakini ukienda Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa mfano, hosteli za Magufuli, lakini pia ukarabati mkubwa sana umefanyika kwenye bweni namba 2 na namba 5, ambapo kwa ujumla wake wanaweza kuchukua wanafunzi karibu 785 kwa wakati mmoja. Lakini Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pale tumefanya ukarabati mkubwa kule kwenye College Engineering, kama mtakuwa mnafahamu, tumefanya ukarabati mkubwa kwa sababu karakana zile zilijengwa miaka mingi iliyopita na hazijapata ukarabati mkubwa. Tumekarabati pia hata kwenye college ya sayansi asilia, tumekarabati jengo la kemia, tumekarabati la fizikia, tumekarabati la zoolojia pia. Zote hizo ni kazi ambazo tumezifanya. Kuna kituo kikubwa sana cha wanafunzi kinajengwa pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama mnafahamu. Kuna maabara yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 2500 kwa wakati mmoja, ambayo ni kubwa. Anasema kwenye Eastern Central Africa ni kubwa kuliko Chuo Kikuu cha Mbeya. Kuna library kubwa inajengwa, ishaisha awamu ya kwanza, awamu ya pili inaendelea, lakini lengo ni kuweza kuaccommodate wanafunzi zaidi ya 2000 kwa wakati mmoja. Lakini kuna ujenzi wa hostel za wanafunzi inaendelea. Lakini mkiingia kwenye maabara kule, karakana zetu tumezifanyia maboresho makubwa, na kuna vifaa vya kisasa vya kujifunza ufundi mbalimbali. Ukifika Ardhi University kwa mfano, pamebadilika. Kuna majengo sasa ya hadhi ya chuo kikuu na hata mandhari yake ukiangalia, ukiingia tu barabara ziko vizuri, na majengo makubwa kwa ajili ya mihadhara. Lakini kuna hostels zinajengwa kule nyuma, njia ya kwenda Makongo juu kule kwa ajili ya wanafunzi karibu 500 na kitu, zinaendelea kujengwa. Washamaliza awamu ya kwanza, itaenda awamu ya pili. Kwa hiyo kila mahali, karibu kila mahali, kila chuo chetu kikuu kuna shughuli inaendelea. Hospitali ya Mloganzila kuna kituo tunaita Center of Excellence of Cardiovascular Diseases. Kuna kituo cha umahiri wa magonjwa ya moyo. Kuna jengo linajengwa pale sasa hivi limefikia asilimia karibu 95 linakamilika. Ni kwa ajili ya utafiti wa magonjwa ya moyo. Na mwaka wa huu wa masomo unaoanza mwezi wa 10 wataanza kutumia kile kituo kwa ajili ya utafiti wa magonjwa ya moyo. Mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi, Higher Education for Economic Transformation, kwa kifupi huwa tunaita HEET. Mradi huu unaanza mwaka huu wa fedha, una thamani ya dola za Kimarekani milioni 425, kama bilioni 985 hivi. Na huu mradi kama nilivyosema ni wa miaka 5 kuanzia mwaka huu wa fedha. Kwenye mradi huu tunataraji kwamba kwanza utatekelezwa kwenye vyuo vyote vya umma, lakini pia utatekelezwa na kwenye tume yetu ya vyuo vikuu Tanzania, yani TCU, lakini utatekelezwa pia kwenye bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, na utatekelezwa pia kwenye Commission ya Science na Teknolojia, yani COSTECH. Kwa hiyo vyuo vikuu pamoja na vyuo vikuu vishiriki vya umma pamoja na hizi taasisi zetu ambazo zinasimamia aidha sayansi na teknolojia au vinasimamia elimu ya juu moja kwa moja, yani TCU na Loans Board. Na lengo hapo ni kuweza sasa kuzalisha wahitimu wenye taaluma za stadi stahiki, Ili kukidhi mahitaji ya soko la ajira na kusaidia katika mageuzi ya viwanda. Lakini kutakuwa na ujenzi mkubwa sana wa miundombinu. Asilimia kati ya 70 na 80, kwa sababu kila chuo kina tengeo lake, lakini kati ya asilimia 70 na 80 itaingia kwenye aidha ukarabati au ujenzi wa miundombinu, kumbi za mihadhara, maabara, karakana, majengo ya utawala na kadhalika. Kwa hiyo kati ya asilimia 70 na 80 ya fedha hizi. Moja kubwa ni kujenga miundombinu kwa ajili ya chuo kikuu kichoko kule Butiama, kinaitwa Mwalimu Julius Nyerere University of Agriculture and Technology. Hakijaanza udahili, tunataraji labda mwaka ujao wa masomo kitaanza udahili kwa sababu kina majengo ya kuanzia. Lakini lengo sasa tutaingiza pesa pale karibu bilioni 100 hivi ndani ya hii miaka 5 ili kujenga upya kabisa, maana wanao kampasi kubwa sana ya kuweza kujenga majengo yote yanayohitajika kwa ajili ya uanzishwaji wa chuo hiki. Kwa hiyo fedha hizi zimetengwa kwenye mradi huu.